Hiki si kisa cha kubuni wala simulizi ya kusimuliwa, labda ni habari za kale, lakini ni story ambayo bado ipo ya moto kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Nimepita kwenye kurasa ya Clouds FM na kukutana na taarifa ambayo ilikuwa ikisomeka hivi: nimenyimwa unyumba miaka 7, nanyanyasika. Wanasema Bwana Saidi mkazi wa jiji la Tanga ameeleza alivyonyanyasika na mkewe ambaye kwa sasa amemwacha na kuivunja ndoa yao. Huku bado manyanyaso hayo yakiendelea baada ya mkewe kutaka nyumba waliokuwa wakiishi iuzwe wagawane mali. Majirani wanasema mwanaume huyo alikuwa akimpenda mkewe hadi kufika hatua ya kumfulia nguo zake, kupiga deki, kuchota maji, kupeleka watoto kliniki, kumfungulia maduka manne sambamba na kumpa gari, lakini haikuwa dawa kwake. Hatimaye ameamua kumwacha. Mwanaume huyo anaomba msaada asaidiwe. Nitakuwekea sauti hapa usikilize alichokuwa akizungumza baba huyu na malalamiko yake.
Ule mke alimpeleka BAKWATA kuniacha mimi baada ya kusema kwamba mimi sina nguvu za kiume, hawezi kuishi na mtu ambao ni Hamisi. Kwa hiyo akaomba kwamba yeye akatoa maelezo kwamba ananiacha na hata adai kitu chochote, yeye anachotaka ni kwamba damu yake bado ina moto, yeye aruhusiwe kwenda kuishi kutafuta mwanaume mwingine. Kwa hiyo maandishi yaliandikwa na Kadhi, akatia saini, na shahidi mojawapo William Joel Kingazi, Hamisi, Sheikh Hamisi na Sheikh Juma na Kadhi mwenyewe pamoja na mimi, na yeye mwenyewe alitia saini. Baada ya kutia saini, tulikuja tukapewa karatasi za kutengana kwa muda kwamba tuendelee kuishi kila mtu na shughuli nyingine. Baada ya hapo ndipo alipoondoka tena kwenda kunishtaki mimi mahakamani. Katika mahakama mimi nimeeleza kwamba mali ile ya nyumba ni nyumba ya watoto na nimetoa karatasi. Bado mahakimu wakatoa maamuzi kabisa, wakasema ile ni nyumba iuzwe, wakati ile nyumba imenunuliwa kwa ajili ya watoto, na yeye alitia saini. Na hakimu alimuuliza, umetia saini? Akasema ndio nimetia saini. Unadai nyumba ipi? Cha kushangaa anakuja kutoa maamuzi kwamba nyumba iuzwe. Na kama watauzwa hawa watoto nyumba ile, wale watoto hawa ambao ndio waliwazaa katika tumbo lake na ndio wenye haki ile, wataenda ishi wapi? Na bado ni watoto wadogo, wanahitaji elimu ya kusoma, bado wanatakiwa waende shule, bado wanahitaji waje walale. Wakishaacha hapo wataenda kulala wapi? Watu hawaelewi. Wanaume sisi tunanyanyasika vya kutosha. Mtu kama mimi ni nyuma nyumba miaka 7 naishi ndani ya nyumba, nateseka na watoto, naenda nao shule na warudisha. Leo nipelekwe mahakamani, nishtakiwe, nipelekwe BAKWATA, nifedheheshwe, nitukanwe mahakamani. Pia pale nilitukanwa bila sababu. Naomba hili swala hili wanaume tuangaliwe. Unaumua mawazo, unaweza ukajiamulia ukajitundika ukaafa tu, ukaamua ukajinyonga tu, ukaondoka katika dunia hii kwa mateso unaotenda katika haki haipo. Mwanamke akunyanyase bado haki huipati. Sisi wanaume tunaendelea kuteseka, tunakufa, muda wetu bado hujafikia. Nimetumikia nchi hii, nimepigana Uganda kwa ajili ya kutetea nchi hii, nimepigana na masuala mengi ambao nimepambana na vitu ambao vilikuwa vinaumiza wananchi. Mimi nimehangaika, nimeteseka, nimekoswa na mamarisasi katika kutetea watu. Namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia ni kiongozi ambao anajua kwamba anaweza kusikiliza.
Kusema kweli, mimi nilipohamia eneo hili ni.
Hayo ni malalamiko ya mzee huyo. Wacha tusome comment za wadau mbalimbali, ni kitu gani wamezungumza kuhusiana na malalamiko ya baba huyu kusema kwamba wanaume tunaonewa, wanaume tunanyanyasika. Ndio maana inafika pointi wanaume wanaamua kujiua na kuachana na mambo mengine yote, na hata kuamua kuondoka duniani kwa sababu ya kadhia kuwa nyingi sana. Wanaondoka labda kwa maradhi, wengine ya ghafla, na kuna wengine wanaondoka kwa sababu ya kuwa na msongo wa mawazo. So mimi nitapitia comments za wadau tofauti tofauti kile ambacho wamezungumza. Huyu anaitwa Florence Budayo. Yeye amesema huyo mwanamke hajielewi tena, huyo mwanamke ni mbinafsi sana, hadi anataka nyumba iuzwe, wanae wakaishi wapi? Ukiendelea mbele zaidi, kuna mtu mwingine amesema hivi, Una hela au maneno tu? Huyo ni mwanamke ambaye anaitwa Nasoro, no, huku anajiita Nasra Notation Official ndo anavyojiita. Lakini ukienda mbele zaidi kuna mtu anaitwa anasema ndani ya hiyo miaka 7 hajawahi fanya kweli jamani, mna uhakika kweli? Ni comment za wadau tofauti tofauti namna walivyolipokea hili jambo. Sijui una maoni gani kuhusiana na hili swala la baba huyu ambaye amelalamika kupitia chombo cha habari kwa anaonewa. Tuwekee maoni yako hapa, na cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kuwashirikisha watu wengine kufahamu habari kama hizi. Ciao, I go by the name JD.